Zitakuwa bayana siri.
Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zangu Waislamu wote kwa kuhudhuria hadhara hii. Fursa hii kumshukuru mpenzi wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi kwa kuvunja mengine yote na kuja kushiriki nasi katika sherehe hizi za kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kwanza kwa kushukuru shehe wetu wa mkoa na viongozi wengine kwa kutushirikisha katika jambo hili muhimu. Lakini pamoja na kukushukuru wewe, niwashukuru Waislamu wote kwa kuonyesha umoja, mshikamano na upendo. Na mimi binafsi, japokuwa ni mgeni sana hapa Morogoro, nikiri kwamba tangu nimefika nimeuona upendo mkubwa kutoka kwa wananchi wote wa Morogoro. Na washukuruni sana.
Takbir! Tusalie Mtume Muhammad.
Ndugu zangu watukufu Waislamu, ningependa kutumia hadhara hii kukumbusha mambo ya msingi mawili. Kwanza nikumbushe kwamba Waislamu kama walivyo wananchi wengine, tuna wajibu mkubwa sana wa kupigania elimu ya watoto wetu. Bado kuna changamoto kubwa katika viwango vyetu vya ufaulu, matokeo hayaridhishi sana. Lakini pia kuna changamoto nyingine kwamba kwa sasa kuna mgongano wa muda. Kwa hiyo ile changamoto ya kwamba mtu akijua kimoja kingine hajui inazidi kuongezeka. Ni jambo la kawaida sana unapokuta Muislamu anayejua elimu dunia ya dini sifuri, na akijua zaidi ya dini, akijua vizuri ya dini, hii ya dunia inakuwa changamoto. Sasa tunatambua kuna tuition, kuna nini, muda ni mdogo, lakini tujitahidi kupambana watoto wapate elimu zote mbili. Lakini pale inapobidi, kwa wale ambao wana uwezo wa kiuchumi, basi ni vizuri kuwapeleka watoto katika shule za dini ambapo atapata elimu zote mbili katika muda wa kawaida wa masomo ya darasani. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nizungumzie swala zima la hali yetu ya Morogoro. Sasa hivi tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma, tuna changamoto kubwa sana ya uhaba wa mvua. Tumekumbwa na ukame, mito imekauka, joto ni kali sana, lakini hii yote ni kwa sababu tumeharibu sana mazingira. Sasa tumesikia viongozi wakubwa wa nchi wametuagiza tusiharibu vyanzo vya maji na tusipeleke mifugo kwenye vyanzo vyetu vya maji. Tukifanya hivyo, tutaendelea kuwa na changamoto ya ukame na kila siku tutalalamika, na pengine miaka ijayo changamoto itakuwa kubwa zaidi. Niwaombe basi ndugu zangu, tuwe watiifu. Uislamu unahimiza utiifu. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tutii maelekezo, tuache kujenga milimani, tuache kukata miti, tuache kuharibu mazingira ili tuweze kuishi vizuri sisi lakini na vizazi vijavyo. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuru sana wote, asanteni sana.